Mtandao wa wanawake wa Jeshi la Polisi ambao ulianzishwa chini ya Jeshi la Polisi na ukawekwa kwenye kitengo cha polisi jamii. Kwa hiyo uko kwenye kamisheni ya polisi jamii ambao sasa mlezi mkuu ni afande mkuu wa jeshi, yani afande CPF, na katika ngazi za mikoa ni sisi makamanda. Kwa mkoa huu wa Mbeya sasa ni mimi kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ndiye mlezi wa TPF NeT. Sasa leo ambapo tumeweza kukutana na hawa askari wote wa kike katika mkoa huu wa Mbeya ambao sasa pia umeshirikisha wa askari wa majeshi mengine katika mkoa huu wa Mbeya. Kwanza niseme pamoja na mambo mengine ambayo watakwenda kupata leo kama elimu ni pamoja na hili swala la uchaguzi. Kuna sheria mbalimbali za uchaguzi ambazo pia watazipitia, lakini kwenye eneo hilo niseme tu kwamba nasisitiza sana na nimesisitiza pia kwenye ufunguzi wa kikao hiki kwamba wajikite sana kuelewa sheria za uchaguzi kwa sababu ndo tunakoelekea, kwa kujua kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Yaani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Lakini kwa sababu tuko kwenye huu uchaguzi ni mchakato, kutakuwa pia na masuala ya kampeni, lakini pia yani mpaka tunaposema kabla na baada ya uchaguzi ni mchakato ambao huu mchakato sasa utabeba mambo mengi sana. Sasa sisi Jeshi la Polisi pamoja na majeshi mengine, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unapita kwa amani na usalama katika mkoa wetu wa Mbeya. Kama mlivyoona leo katika sehemu hii ya kikao, kutakuwa pia na mafunzo ya afya ya akili ambayo tumepata wataalamu kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ambao ni wabobevu. Tumeona askari wetu wa Jeshi la Polisi na majeshi mengine pia tunapitia katika changamoto mbalimbali kwenye majukumu ambayo tunayatekeleza. Tukaona kwamba hili eneo la afya ya akili pia ni muhimu, tukapata wataalamu wakaweza kutupitisha namna ya kuweza kukabiliana na tatizo hilo au changamoto hii ya afya ya akili, lakini namna ya kuweza kuepukana na hilo tatizo la afya ya akili.
Mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Salome Kabanje. Mimi ni mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mbeya. Leo mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mbeya tuna sherehe inayojulikana kama TPF NeT Gala Party. Dhumuni la TPF NeT Gala Party ni kuwakusanya askari wa polisi wanawake wote, wanawake raia ambao wanafanya kazi ndani ya jeshi la polisi, askari wa kike wa majeshi mengine katika mkoa wa Mbeya pamoja na wake za askari, ili tusherehekee kwa pamoja. Lakini pia sherehe hii ime